Wakati wa kujifungua inasalia kuwa changamoto kubwa katika mataifa yanayoendelea, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo. Ingawa mfumo wa ukunga wa jamii unakubalika, kupata huduma za mkunga aliye na uzoefu ni tatizo kubwa kwa kina mama wasio na uwezo. Mwanahabari wetu Flora Limuki alizuru katika kaunti ya Tana River na Kilifi na kuandaa taarifa hii ambayo inasimulia changamoto zinazowakumba kina mama wanaotafuta huduma za afya.
Unajua kuwa kuna kina mama wanaosafiri zaidi ya kilomita 20 katika karne hii ya 21 wakitafuta vituo vya afya vitakavyowezesha kujifungua salama.
Garissa hapa hakuna gari ya hospitali, iko ingine iko pesa, hakuna pesa. Wakati naita propose nakimbia pesa natafuta, mama nafikiri na saa nyumbani damu yote natoka.
Tunafunga safari ya takriban kilomita 500 kutoka jiji la Nairobi kuelekea kaunti ya Tana River. Barabara hii mbovu iliyo kwenye ardhi kavu mno katika eneo bunge la Bura inatupeleka hadi kijiji kinachofahamika kama Dukanotu. Tunapokaribia kijiji hiki tunakutana na wasichana waliovalia mavazi ya kidini ambao wanatukaribisha katika maboma yao. Tunazuru boma la Mama Shukria Abdullahi. Shukria ni mama wa watoto watatu. Shukria anatujuza kuwa alimpoteza mwanawe wa kwanza siku ambayo alifanya uamuzi wa kujifungua nyumbani.
Amezaa watoto nne na moja akikufa, amezaa nyumbani. Watoto wengine, watoto watatu wamezaliwa hospitali kona hai. Na hata damu kama akitoka zaidi hakuna huwezi kusaidia mama. Unakosa zaidi mara hiyo tu.
Katika eneo kubwa kaunti ya Tana River, wakunga wa kitamaduni maarufu TBAs ndio wengi na wanategemewa sana vijijini na maeneo ya ndani yasiyo na miundombinu bora inayohitajika.
Yaani udaktari wa nyanjani au kama ukunga nilianza kitambo sana na sikufundishwa na mtu. Ni ujuzi wangu mwenyewe tu kuangalia vile livyo, tunaona watu wanajalusa na mimi nikakuwa ninavifuatiliza.
Damacharo Kitsao ni mkunga mzoefu ambaye amefanikisha shughuli nyingi za kujifungua salama hapa kijijini. Lakini ongezeko la vifo vya watoto wachanga na vilevile akina mama wakati wa kujifungua imemlazimu kushirikiana na vituo vya afya eneo hilo ili kuwasaidia kina mama kupata huduma bora na kujifungua salama.
Kwa sababu pale nyumbani unazaa, lakini pengine damu inaweza kutoka nyingi. Sasa wewe hujui chochote, utafanyaje?
Ni faida ya kuzaliwa hospitali, unadungwa sindano, unasaidiwa, unafungiwa maji kama una nguvu, unasaidiwa. Hospitali ni mzuri.
Hata hivyo, maafisa wa afya wakiwemo wakunga waliohitimu wametwikwa jukumu la kuwapeleka kina mama wajawazito katika vituo vya afya.
Wakati hospitali zamani hakuna hospitali, mama wakati nasema na madamu na mingi natoka nakimbia Garissa. Saa hii najenga hospitali hiko. Wakati mama iko mimba kidogo na shuna shuna na wacha kidogo, wakati na shuna shuna na wacha kidogo, wakati maji mingi natembea nakimbisha hapa.
Ongezeko la visa vya kujifungua nyumbani kwa usaidizi wa wakunga wasio na uzoefu inasalia tishio kubwa kwa afya bora, huku ukosefu wa ufahamu wa kutosha na masomo kwa wanawake ikiwa kizingiti kikubwa.
Like last year we lost like 3 mothers and how many? Like 19. We had 19 perinatal deaths.
Nadia Gotiko ambaye ni mkunga wa jadi anasimulia changamoto anazokumbana nazo kazini, huku akilazimika kuwahudumia kina mama walio kwenye vijiji vilivyo umbali wa zaidi ya kilomita 2 kutoka kimoja hadi kingine kuwahudumia wanawake wanaojifungua.
Nimejificha. Manake watu wetu wakikutambua wewe huna kulala, hujui nyumba, bwana humjui, mjukuu wangu. Wewe unatembea tu usiku, hakuna taa, tochi inafungwa hapa kwa mwau, wewe unakaa hapa.
Idadi kubwa ya kazi inazingatia tamaduni zao ambazo zinawaweka wanaume katika nafasi ya kufanya maamuzi makubwa katika nyumba zao.
Wakati tunaenda kwa maboma, maybe utakuta huyo mzee hiyo boma hayuko, na huyo mama anamwogopa mzee, bila huyo mzee hataki kuenda.
Na katika juhudi za kubadili mambo, kumekuwa na idadi kubwa ya wanaume wanaopigania haki za kina mama hao na kubadili mtazamo wa jamii kuhusu huduma za afya bora zinazopatikana katika vituo vya afya.
Wamama wakijifungua nyumbani huwa wanapata shida mingi sana. Huwa wanatoa damu, wanazalishwa na wakunga. Alafu hospitali naye ni distance ya kilomita 10.
Daktari Samuel Guyo anayehudumu katika hospitali ya eneo bunge la Bura anasema kwamba kupitia hamasa inayotolewa kwa jamii, wanawake kutoka eneo hilo wameanza kukubali kujifungua salama hospitalini.
Skilled birth attendant, those who deliver at hospital in our sub-county, we are at 38%, meaning that 38% of our mothers delivered in hospital. Then for this year, from January to June, it has moved out up by 10% from 38. Now we are at 48%.
Upangaji uzazi bado ni jambo jipya katika familia nyingi kutoka maeneo haya. Hivi karibuni kumekuwa na jitihada za kuhamasisha jamii kuhusiana na upangaji uzazi, hasa tofauti ya miaka kati ya watoto.
So the male champion, you'll find in this community, the male is the one to decide and to give consent about family planning. But when we train them, now the male are able to understand, oh, so I can also be involved in the matters of sexual and reproductive health and be able to allow a woman to take a family planning of their choice.
Katika miezi michache iliyopita, shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya Red Cross limeshirikiana na jamii pamoja na maafisa wa afya kuanzisha kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusiana na swala hili.
Support the county gender department to sensitize also the community and the men to stop practicing female genital mutilations, because they have severe consequences to women while they're delivering, and also for the health outcomes of when they are having FGM.
Ingawa hatua muhimu zimechukuliwa kuboresha viwango na kuhamasisha jamii kuhusu huduma za afya bora wakati wa kujifungua, kibarua kikubwa kipo kufikia 100% ya kujifungua salama katika kaunti hiyo. Flora Limuki, TV47, kaunti ya Tana River.
Ndivyo hali ilivyo katika maeneo ya Tana River. Kwingineko ni kwamba